Mtazamaji wa Didas TV kwenye mic zetu za Didas TV. Endelea kutufuatilia pia, na kwa wale ambao ndo first time kutufuatilia, ukisubscribe na kutufollow upande wa Instagram utakuwa umetisha sana. Na hii ni kipindi yetu ambayo inaitwa Open Mic, na leo tuta open mic na sister yetu mkubwa ambaye wengi wanamfahamu, lakini nitampa nafasi ya kujitambulisha kutokea pande za Canada. Na leo anafunguka mengi sana, mastori kibao kuhusiana na yeye binafsi na mastori mengine kuhusiana na kinachoendelea upande wa jamii yetu, zaidi sana ambao tunaishi huku upande wa diaspora Marekani, Canada, UK na sehemu zingine mbalimbali. Yes sister, habari za saizi Canada inasemaje?
Salama, Canada ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
Yes, na ingekuwa vyema kujitambulisha pia, ningeipenda kufahamu unatokea Canada sehemu gani?
Kwanza kwa majina naitwa Helena Masoka Juari, wengine wananiita Mama Franci, na ukitaka unaniita Mama Watatu haujakosea. So naishi Canada, Alberta, vile ya Calgary, Calgary City.
Okay. Okay. Yes, leo nimekualika, napenda nifahamu mengi kidogo kutoka kwako kuhusiana na wewe binafsi na mambo mengine mbalimbali ya kijamii. So, napenda kuanza na hili. Wengi zaidi sana wanakufahamu upande wa TikTok. Na wengi wanakufahamu pia unachokifanya kule. Nahitaji kufahamu kwanza story fupi, yani we kujiunga TikTok na kuanza kuhamasisha watu kuongea mambo mbalimbali ambayo yanatokea, ndio hivyo ushauri na mambo kibao. Nahitaji kufahamu story fupi. Nini ulijiunga TikTok lini na kipi kilikushawishi kujiunga TikTok kwa ajili ya kuwa nazungumza na watu?
Kwanza mimi niko kwenye platform zote, niko kwenye TikTok, niko kwenye Facebook, niko Instagram, niko YouTube.
Okay.
So na kilichonipatia impression ya kuwa kwenye hiyo nani mitandao ya kijamii yote, kwanza mimi huwa ni mhamasishaji wa sana sana, nadili na watu wenye matatizo ya ulemavu, kuwaonesha jinsi gani unaweza ukachukua hatua ya kujikubali na ya kuendeleza maisha yako japokuwa ulipata matatizo ya ulemavu au umezaliwa au umefanya ajali, haijalishi ni matatizo gani ya ulemavu, yote ni general. So hiyo ni kitu ambacho kilinipatia nani shauku ya kuingia kwenye platform zote za social media.
Ningependa kufahamu kidogo historia yako, kidogo ya maisha yako tu. Labda wengine huwaga wanajiuliza, Sister Helena yuko pale nini na nini, wange huwaga wanatamani hata siku moja kufahamu ilikuwaje akawa Helena, ilikuwa vipi, ilikuwa vipi? Je, alizaliwa hivyo kutokana na hali yako ama nini? Story tu fupi tu ya maisha yako, labda ungetueleza kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine wa kukufahamu kiundani.
Ni swali nzuri. Kwanza kwa wale ambao hawanifahamu, Helena hajazaliwa hivi, alizaliwa mzima na ni matatizo yalitokea. So kiufupi, sijakuwaga ready kuongelea nini kilichonipata mpaka nikapata ulemavu, lakini huwa napendaga niambie watu kama nimezaliwa mzima. Mwetu tuko walemavu wawili na sisi wote tumezaliwa wazima kabisa, lakini tumepatwa na matatizo mbalimbali. Tumeshazaliwa, tumeshakuwa watoto wazima. Yani nikisema kama miaka 10, miaka 5 hivyo ni mtoto kabisa. So nimepata matatizo, ndo nimeshakuwa kabisa, nimeshazaliwa, naanza kutembea, nakuwa mtoto natumiwa vile, ndo nikapata matatizo. So kulingana na dunia tulionayo kwa sasa hivi, ni japokuwa unaweza ukashimama ukajitambulisha na ukaelezea watu umepatwa na nini mpaka ukawa hivi, watu wengine kwa sasa hivi wanachukulia ni kama kichekesho, kama matusi. Kwa wale ambao wananifahamu vizuri sana na ambao wananifuatilia kwenye akaunti yangu ya TikTok, wanashuhudia ninayotukanwa, Sasa je, ujiulize sasa huyo mtu ananitukana anijui, ajui nimepata matatizo gani? Sasa nikiwa sasa open niwaambie nimepatwa na matatizo ya hivi. Kwa hiyo nimeona nijizuie zaidi kwa sababu matusi imeshakuwa mengi. Na mimi ni binadamu, sijapenda niwe hivi. So japokuwa kweli matusi hayanisumbuagi, ila inaniumiza, na ndio maana sikuwagi very open kuwaelezea watu nimepatwa na nini, ila kwa wale watu ambao wananifahamu toka utoto na wanafahamu familia yangu, wanajua vizuri historia yangu.
Yes, na nahitaji kufahamu kipi ambacho sasa kilikupa ule ujasiri, kupa nguvu ya kuwa na kufungua platform zote kama ulivyosema kwa ajili ya kuhamasisha watu wenye matatizo kama ya ulemavu kama ulivyosema. Kipi ambacho wewe uliona yes, hiki ambacho niko nacho kinaweza kikasaidia watu wengine ambao wana matatizo kama ya kufanana hivi? Kipi ambacho kilikupa ujasiri na kwa nini uliamua kufanya?
Oh, kwanza ni vigumu sana mtu ambaye yuko na matatizo ya ulemavu kujikubali na kuanza hatua mpya. Wengi wetu huwa wanaishia hata kukaa ndani, kujificha, aibu, kusikia ile aibu ya kuchekwa, kuonekana kama haufai. So nilitaka niwe mfano kwao, wakuwe wananiona jinsi najipendezesha, nafanya kazi kwa wale ambao wako karibu yangu, kwa sababu ni vigumu kurekodi kila kitu unachokifanya ili uoneshe wengine, lakini najitahidi kuwaonesha vitu mbalimbali. So na ndio maana hata kwenye YouTube yangu ukienda utakutana na songa, na menya viazi na mkono moya. Kwa hiyo ukienda kule utaona zaidi. So kwa hiyo nilitaka niwaambie, japokuwa unaweza ukapata matatizo, Mungu sio Asumani, anatupatia ujuzi pia wa kujiendesha kwa namna zingine.
Yes, na tofauti na matusi kama ulivyosema, ni changamoto gani zingine ambazo labda uwaga unakabiliana nazo kutokana na hayo mazingira na labda uwaga maybe zinajirudia mara kwa mara, tofauti na hayo mambo ya matusi ambayo umesema unatukanwa nini?
Tofauti na ya matusi, changamoto zingine ni za kawaida, kwa sababu kuna vitu ambavyo natamani kuvifanya ambavyo ni vigumu kuvifanya na mkono mmoja, lakini natamani, yaani najitahidi, lakini kuna vingine kabisa nashindwa. Kwa hiyo hizo ni changamoto, ni nyingi tu, wewe mwenyewe unajua. Yeah.
Yes, na tofauti na nani, tofauti na hayo mambo ya social media, wengi wanakufahamu hivyo, na labda kuna wale wengine wangehitaji kufahamu we ni mtu gani, yani tofauti na mitandao, labda ukiwa nyumbani, ukiwa nini, ni mtu gani zaidi ya unapendelea kufanya nini, kitu chako ambacho pendwa, mambo kama
Kwanza tofauti na social media, mimi nilikuwa ni matrice mkambi ya Nyarugusu.
yeah. Oh,
Kija huku Canada ambapo nipo sasa hivi, nilikuwa mwanafunzi, nimemaliza mwaka jana, nilikuwa nasomea community support worker, vitu tu vya jamii, kwa sababu mimi huwa na ni ndoto yangu ni ya kusaidia jamii.
okay.
So nimaliza kwenye community support worker. So mimi ni mama, nina mtoto, nina kwangu, na mimi ni mke.
Hongera sana. Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Aya, asante.
Kwa sasa hivi tukitathmini jamii, kuna mambo yanaendelea zaidi sana, na pia nilikuwa na kufuatilia upande wa TikTok, kuna pointi ambazo ulikuwa unazizungumza kuhusiana na kinachoendelea zaidi sana upande wa Marekani kuhusiana na vifo vya vijana. Kila kukicha kunatokea vifo, mambo kama hayo, lakini ukawa unazungumza pointi fulani kule, na hiyo video ya kwako ilitrend kabisa, tumeshuhudia hilo ambalo linagusia kwa nini hili linatokea. Nahitaji tugusie kwa undani zaidi kuhusiana na hilo swala. Unadhani nini ni changamoto zaidi ama nini inasababisha vifo zaidi sana upande wa vijana, zaidi sana wavulana?
Kwanza niseme labda kwenye TikTok nilikuwa naongea kwenye emotion ya hasira, kwa sababu ya Iko very painful, inaumiza.
Okay.
So labda hapa acha tu niwe mtulivu ili watu wanielewe zaidi.
Okay.
Kwanza nilisha watu ambao labda wanifahamu, wanafikiria mi naongelea kabila la Kibembe, mi si Mbembe. Mi ni Mbembe 100% wa baba na mama, Mshiminji, Mshaombo. Kwa kila mtu ambaye ana ile udugudugu la kusema kwa nini ameongea hivi, anafanana sio Mbembe, mi ni Mbembe. Na kama nimefikiria kuongea hapo yameumiza. Yaani ni vitu ambavyo sio mimi tu, yanaumiza ulimwengu wote. Na hata watu ambao sio Wabembe nao wanaumia pia. So kulingana na hayo mambo ambayo yanatokea US, zaidi ni US. Nataka niulize swali, ni US Marekani peke yake ndo kuna Wabembe? Na kwa nini hayo mambo yawe yanatokea Marekani?
Hapana.
So kwa ufafanuzi wangu, kwa sababu Marekani nimeshapafika, labda kuna mtu anaweza akasema anaongelea Marekani, yeye ashagafika Marekani, mimi nishagafika Marekani, na kabila langu la Kibembe nalijua vizuri, sijakomalia uzunguni eti wafikirie kwa sababu iko Ulaya ni wale watoto ambao wanakuja kukomalia Ulaya. Hapana, nimekomalia Ubembeni, yaani najua tamaduni zetu za Kibembe. Na kama tunalalamika kama Mbembe, kila Mbembe anajua hii adage ya Kibembe nasema hivi: mwana wa oo dichokela ngenya ketale
Oman.
taloman. Nikisema hivyo nakia kujikutana sie tuko sasa watoto ya kuku, tunatembea tembea, tunatambatamba bila bamama ma talomanda, kwa sababu vifo vitokee hivyo sio kitu kenye ni kawaida mkibembe. Mkawaida jeunesse haikufa kifo jamais. Ba wambaka tabikyo wabibyo ebembe au bamisea au jeunesse yebembe tekyo wabibyo ebembe na bazee bayanikina nange toshimo lalamia. Tunaanza kulalamika, sorry niko Mbembe napenda kuongea kidogo kidogo. Kama tunaanza kulalamika, tunaona tunaachwa bila wazazi, yaani tupo wazazi hawako, bale ba vieux sage, watu wazima tuko nabo huku Marekani. Hatutasema Marekani tulikia bajene tu, tulikia na batate yetu na bamama yetu na bababa yetu biko, lakini uondire hakuna mtu, tuko sie peke. Ndio banasema aseme sie tulifika Bulaya sie jeunesse tukasirimuka, kuko biko na kunywa mapombe, kuko hivi na hivi, batoto hawakamatiki. Lakini Kibembe tena kinasema hivi, elema nao kama sie tunasirimuka tunakunywa pombe, lakini tuko batoto yenu na bila nyie hatutaendelea. Na hata kama tupate mashida yenye nasababisha na sisi wenyewe vijana tutapatia malalamiko wazazi. Ndo maana mie nilifocus sana kwa wazazi, lakini sijasema vijana hatuna makosa. Vijana lakini napatia malalamiko wazazi kwa sababu mtoto kwa mzazi hakui. Na ikifika sasa swala la kifo ni kitu kenye wazazi wenyewe wangekuwa wameshatomboka sana, ni kitu ambayo tungeona action. Lakini kinachoshangaza, tunaongea kifo cha mtu leo, kesho tunapata cha mwingine, na ni hiyo hiyo Marekani. Cha kushangaza zaidi, huwa wanatumia neno bamolewa manga, vijana wako na kunywa pombe sana. Je, na wala hawakunywi pombe wako kwenye makanisa, kinachowaua ni nini?
Yeah.
Kwa hiyo twende kiutaratibu. Kwenye TikTok yangu niliongelea swala la kuoa na kuolewa na vijana kutongoza ovyo ovyo. Nilitaka nimaanishe nini? Kabila pekee, hii tena naliongea vizuri, kabila pekee ambao linaoesha watoto kwa bei kali, sisi ni wa kwanza huku Maulaya. Kabila pekee ambao linaoesha mtoto kwa bei kali, Wabembe, sisi ni namba moja. Kwa nini tusamanishe pesa kuliko utamaduni Maadili ya watoto ambao wataenda kuikala kwenye hiyo ndoa na kujenga ndoa, ili sisi wazazi ambao tumekula hizo pesa tufurahiwe. Kwa sababu hata nilikula milioni 20 na mwanangu anatulia kwenye ndoa, yuko na mke wake vizuri, yuko na mume wake vizuri, napata wajukuu, ile milioni 20 haingekuwa malalamiko.
Mhm.
Lakini kama malalamiko yapo, unakutana unaoesha mtoto ambaye hajui hata kusoga ugali, na akifika kwenye ujumba afanye hata miezi 6. Ndio maana malalamiko iko, ndio maana matusi iko. Kwa hiyo tujifunze kwanza, kila mzazi, awe mzazi wa mwanamke awe mzazi wa mwanaume, ampatie kwanza mtoto wake maadili kipindi anapotamani kuwa kwenye ndoa. Na hivi vifo vinatokea kwa pesa. Mimi narudilia, kwa sababu wazee wetu wana focus na mali, hawapendi kuona mchezo kwenye hiyo mambo ya kutongozana.
Mhm.
Yaani kijana, sisi ni kabila ya Kibembe, mwanamke akitongozewa na mwanaume sharti atafikisha kwao, hata banzie barabarani sharti atafika nyumbani. Na kila mzazi wa Kibembe akishaona mkwe, sie tunaitaka mkwe tayari, hata ikiwa relationship ilianza kwa siku 2, sisi kwetu tunaita mkwe. Na akishaona mtoto ameshakuwa kwenye mahusiano na mwanaume, alafu huyo mwanaume ndo akate mahusiano ghafla, tena huyo mzazi amsikie aishakuwa na mtoto mwingine wa fulani, hiyo kitu kiko ndani mauaji ya vijana. Wazazi wana ile hasira abo ini na wane aso oyaye oli. Unanisikia? Iko hicho.
Yeah.
Na japokuwa kweli sasa hivi watoto nao, sisi vijana nao tumeshasirimuka.
Mm.
Vijana sasa hivi ni kitu kidogo sana. Kwanza tushampoteza ule Mungu wa Kibembe. Mungu Babembe tunakuana Mungu.
Mm.
Babembe tuko kabila ambalo kama tunaomba kwa moyo bila kuchanga vitu vya kidunia, Mungu anatusikia.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tunaanza kuchanganya, ule Mungu wetu anaanza kutukimbia. Kwa sasa hivi tushakuwa kugusa madawa. Kwa sasa hivi posti zinajaa, kila mtu nitumie kadawa fulani, na huko hizo madawa tunazoziposti ndo kunakuja uchawi ambao tunauana nao. Kwa hiyo tumrudilie Mungu, uchawi hautatusaidia kitu, na tuache kuuana. Kwanza kuhusu relationship, wazazi wajue kama ni kawaida mtoto wako kuwa kwenye mahusiano na mtu, na kama havikukamatika vinaisha, ni kawaida. Na fia au kijana, mwanaume akishakukatala kwa mwanamke, mwanaume akishakukatala, fanya njia yako, acha kutumia mambo mengine, sijui za sumu za nini, uwe garso juu utulize ile hasira yako. Labda ule akukoa wakwako atakia kesho. Na kwa vijana wanaume, nyinyi ndo wachokozi. Vijana wanaume, nyinyi ndo wachokozi. Haujawa na magirlfriend 3, 4, 5, haujarizika. Eske unayua tabia ya kila girlfriend wako? Unayua kila girlfriend wako anatoka mfamilia gani? Kwa sababu kuna familia za kichawi. Wabembe tuna uchawi, Wabembe tuko wachawi, hiyo sitaikatala. Tuna uchawi na tuko wachawi, lakini uchawi wetu ni wa kishenzi kuliko huo wa maendeleo, kuliko wa kulinda jamii yetu, kuliko wa kukuza kizazi chetu.
Mm.
Tunaharibu kizazi chetu sisi wenyewe,
Mhm.
kwa sababu kuna malalamiko nimepata kutoka kwa
Ndio. Yeah.
tunawatusi, tunawaaibisha. Sisi kama Wabembe ndo tuko na ikala mitandao tunaongelea Wabembe.
Mhm.
Ni lazima sisi watoto wenu ndo tuwaambie, kwa sababu kama ni mtu mwingine ndo anakuja kuongelea mambo ya Wabembe, sisi tunaonanga ni tusi, yeye ni nani? Ndo maana sisi watoto wa Kibembe tumeamua tushimame imara, tutetee vijana.
Na muache kuroga vijana kwa utumiaji wa pombe, kwa sababu hizi pombe zenye vijana wanakunywa sio za kawaida. Male maonde mailoki mumoleo kabi wambaka lumbaka ba mangosola maonde maovyo lumbakana wa maonde ashilalewa a washilalewa mutenda ni wa lumbaka ashilalewa. Kwa hiyo muache kuroga vijana kupombe. Kukunywa pombe tulikutana, kuna kabila ambazo zinakunywa pombe kushinda Wabembe. Kabila la Kirundi zinakunywa pombe hata mtoto wa miaka 2 wanakunywa migorigori. Kwa hiyo sio Wabembe tu. Na hii ingine ambayo nitaongea ni kwa vijana,
Yeah.
muwe macho. Itasikitisha sana kama mpaka sasa hivi kuna kijana ambaye anakunywa pombe bila kujielewa. Itasikitisha sana. Muwe macho, kama ni kunywa pombe, kunywa ya kadiri, ili hiki kinachosemekana munakufa kwa sababu ya pombe kishindwe. Mujitahidi sana kwa wale watumiaji wa pombe, mupunguze kunywa pombe ili haya malalamiko ya pombe haya yaishe, kwa sababu kama mkipunguza pombe watatafuta ingine njia ya kuwaua, na ile njia haitakuwa tena pombe. Hii tangazo yangu nitaitoa mkibembe.
Yeah.
Kwa tangazo mebembe batata bama bashi olo bashi olucha na ba ule na ba ele ai wenu mwana Elena nacho niaba yaba wambaka bose jeunesse yose yebembe lombakati kila mto oshipate mda aole na epaji itenda ipaza sauti nacho nibwe ngetwalo ba osela bechu jeunesse bechu banu bana ngetwalo ba osela mutoka kele mule itole elele mutoka kele twaona mutu imanine twaona bale ba wa maombi mutombele bale ba walo songo tamu osho mutosongoli na mutoka kele ovyo twala otenda ebitomo tendo mashosho meja ngibina bakwanza bechu bange twalo kwazika nombakalo atomango wana muleo
Mhm.
asira ale manga twaongea yeta na mipaka mutoka kele, lakini naona mule itole elele. Na nirudilie mkiswahili, naomba wazee wetu wa Kibembe ambao wamekufa na ambao wapo hai na wamama zetu, kama sisi vijana tumefikia kiwango cha kuwakwaza ili watuachilie, watusamee.
Yeah.
Na wale ambao wanajua kuomba wazidi kutuombea, na wale wenye ushauri wazidi kushauria, na waangalie nini chanzo, ili ima vifo vinavyokuja vya ghafla ghafla kuvijana viishe kabisa na vitokomee.
Mhm.
Nadhani ni hayo ambayo naweza nikajieleza, na nitatamani kwa wote ambao atasikia hii video aitume fasi yoyote, na hata ukikuwa na mzee mwenye ana simu msikilizishe hii simu. Na vijana tuwe na heshima, vijana tujitahidi kusikia mashauri ya wazazi. Vijana tulikuja huku kujiendeleza, hatukukuja kuonesha kama maisha sasa. Najua tunaripukia maisha, ni kweli tulitoka ku village, ni kweli tulikuwa hatuna pesa, lakini sasa tunafika kupesa, tutafute pesa tufanye vitu vya maana.
Yeah.
Yeah.
So, unadhani asilimia kubwa ukiangalia ni Marekani, kama ulivyosema zamani, hiyo Canada, sehemu zingine kuna Wabembe afu wengi tu. Unadhani kwa nini Marekani hii hali inatokea zaidi kwa Marekani? Sababu kubwa ni nini? Baada ya hapo, unadhani kipi sasa kifanyike kwa jamii yote, vijana, wazee, mambo kama hayo?
So ni kweli na ni swali nzuri. Kwanza kenye nitaambia watu wa Marekani, ukifika Ulaya uko free kuhama fasi yoyote kwenye nchi ya Marekani. Haina haja tulundikane fasi moya ndo tujulikane Babembe biko mingi Ulaya, biko mingi Marekani. Hapana. Yani tunajua tunapendaka kuikala kifamilia ebonde, lakini vile vile tuko na bumaro bwa chuki, atupendaki kuchunga ile ebonde kwa amani. Kwa hiyo naomba kwa amani yenu na kwa maendeleo yenu mutawanyike, mutawanyua kwa umbali, hata fasi ya dakika 10, 20 na gari ni sawa, kuliko hivyo kisi mnaishi fasi moya, mnalundikana fasi moya, kuliko hivyo kisi mnaishi apartment moya, unakutana apartment yote ni Wabembe tu. Hiyo kabisa hamtakwepa, kwa sababu roho ni ndio tunaweza tukawa Wabembe, lakini sisi wote ni Wabembe, lakini roho zinatofautiana. Kama wewe ni mzuri kiroho, mimi naweza nikawa nisiwe mzuri. Kama wewe Mkristu, mimi naweza nikawa mimi mfumu. Kwa hiyo kwa sababu ya hizo tatizo za malumbano za nini, na waombeni jamani, hii ni Ulaya, Ulaya ni hii moya, haijalishi tuwe fasi moya. Tafuteni nyumba za umbali, jaribu kuhama state zingine. Ulaya tuko free, kama mtu yuko na sherehe yake utakuya kwenye sherehe tu, kwa sababu sio Wabembe tunapendaka sherehe eselemba twaonde eselemba mana. Kwa hiyo muame tamube fasi yemu inundi ana sherti matatizo mo obamanga, mwende mutafute zingine siri muamie eko, mupunguze hiyo mulundikano. Hiyo ndo shida ya kwanza, hizo tatizo kukua US. Kwa sababu uko naona bibi ya fulani au bwana fulani alinunua gari ya mpya, bibi ya fulani leo alivala Grand Super hivi na hivi, alipiga nyama hivi na hivi. Hiyo ni shida sana kungambo yangu mimi.
Ya, na kipi sasa watu wazingatie zaidi? Kipi watu wazingatie ili kuepukana sasa na vifo zaidi sana vijana? Kipi watu wazingatie zaidi, yaani ambacho watashikilia labda kinaweza kikawasaidia nini hizi hali kupunguka, kwa sababu ni kama bado zinaendelea, japokuwa sauti zinapazwa, watu wanaongea, watu wengine waliongea maaudio na nini, lakini bado jana tu hapo kuna taarifa ambayo kijana amegongwa na gari, mambo kama
So kitu ambacho tutazingatia kwanza, vijana wenyewe, sisi wenyewe tuamke
yeah.
na tuulize tatizo linatokea wapi, sisi vijana kwanza. Na kama ni hicho kinachosemekwa pombe, tupunguze kwa wale wanywaji wa pombe. Na kama inasemeka, kwa sababu kuna wengine wanasema vijana mnapenda sana sijui mambo ya kutongoza, kijana mnachezea wanawake. Kama ni hivyo, jitahidini kuwa tuna girlfriend umoja, na kama ushaoa tulia kwanza na mke wako. Yaani sisi vijana tujiulize tatizo ni nini, japokuwa kweli tunatoa malalamiko kwa wazazi au wazee, sio wazee ndo wanaokufa, ni sisi wa vijana ndo tunakufa. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kujiuliza swali, tatizo ni nini? Na acha nipatie tangazo kwa masiti zote, kwa sababu Mbondo popote alipo kuna msimamizi wa vijana, kuna msimamizi wa Mbondo wa kila vile anakuaga yuko. Kwa hiyo wale wasimamizi wa vijana popote walipo dunia mzima kwenye kuko Mbondo, jikazeni, fanyeni ma meeting, mfanye mavikao, muongelee hili shida. Kwa kila kijana wote wa Kibondo, mfanye vikao, muulizane maswali na muangalie nini cha kufanya. Hilo ni toa. Yeah.
Okay. Yes, mimi niseme asante sana kwa muda wako, nishukuru kwa hilo. Yes, na kabla hujaondoka ama hatujaachana, nilikuwa nahitaji kufahamu una neno gani lingine ambalo labda ungetamani kushare na maybe ambalo ulikumbuka sasa hivi ambalo sijakuuliza, aidha la jamii, aidha chochote kile ambacho ungetamani uage watu nacho.
Labda cha kuaga watu, so maneno ni mengi, muda ndo mchache. So I think next time tutaongelea mengine zaidi.
So kwa leo acha niseme tu nawapenda sana, napenda kabila langu la Kibembe, na vile vile nazidi kumshukuru Mungu kwa kuleta zaidi zaidi Wabembe Ulaya popote. Yaani Mungu anatukumbuka na tukamate hiyo opportunity yenye Mungu ametuwezesha kabila letu la Kibembe kwa kumshukuru na kwa kutenda mema na kwa kutenda kadri ya uwezo wake ambayo ametuwezesha huku tuliko. Hatuwezi tukawa niveau moja ya maisha, kuna mwe atakuwa na niveau tu ya kuzidi mwingine, kila mtu arizike na kile anachokipata.
Okay, nishukuru kwa muda wako. Yes, watazamaji wa Didas TV. Tulikuwa napiga mastori kwenye mic zetu za Didas TV na sister, namuita sister mkubwa ya kwa sababu anachokifanya ni kizuri sana kutokea pande za Canada, na ameongea vitu vingi kwa faida yako, kwa faida ya wewe kijana, kwa faida ya jamii, kwa faida ya Babondo na kwa faida ya wewe mtazamaji wa Didas TV. Nadhani utachukua pointi na kitakuelimisha na utakuwa makini kutokana na maisha halisi na mfumo wa maisha ambao watu wanaishi sehemu mbalimbali Marekani na wapi na wapi. Endelea kutufuatilia kwa update nyingi kibao.